Na khawatima, mwisho mwisho wa amali zenu pia kuwe na hifdhi na riayatillah. Hajamaliza Mtume kutufunza katika safari. Anatoka siku ya Alhamisi, kisha alikuwa akiwaaga watu kwa staili hiyo. Masahaba wanatusimulia sasa alivyokuwa tayari anapanda chombo. Anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama idha istaqarra ala ba'irihi, anapotulizana juu ya mgongo wa kipando chake, kabbara thalathan, alikuwa akisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara tatu. Na wewe leo ukitoka hapa Ijumaa, ukiingia katika gari yako sema Allahu akbar, ukipanda Vespa yako au baskeli yako sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar thalathan, mara tatu. Kisha sema hivi subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Alafu unasoma hiyo dua hiyo maarufu, kisha unasema Allahumma inni as'aluka fi safari hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda Allahumma anta as-sahibu fi as-safari wal khalifatu fi al-ahli wal mal Allahumma inni a'udhu bika min wa'tha'i as-safari wa ka'abati al-manzari wa su'i al-munqalabi fi al-hali wal mal Allahumma yassir alaina safarana watwi 'anna bu'dah. Maneno haya nimeyachukua katika hadithi tofauti tofauti, lakini ni dua nyingine imesimuliwa na Abu Daud, nyingine iko katika Bukhari. Anasema Mtume alikuwa akitulia katika kipando chake usema Allahu akbar thalatha, kisha akasema subhana alladhi sakhkhara lana hadha. Haya yote haya, madege, matreni, magari, machubi, yale yote ambayo tunayaona katika safari, aliyetusahilishia yakawa yanakata upepo bila ya mashaka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Angetaka upepo uende kinyume na vile vitu hivi vyombo vinavyokwenda, ukianza kuleta tabu tu utaona wanadamu wote wanastopisha safari zao, wanakuambia msisafiri majini wala angani, hali ni mbaya. Man alladhi yusakhiru lana dhalik? Innahu Allah. Anayetufanyia wepesi ni teknolojia, ni sayansi. Allah sakhara lana hadha, yeye ndiye aliyewepesisha haya. Ukaliona ilo bwengi linakwenda katika masafa machache kwa muda mfupi. Alladhi sakhara lana hadha huwa Allah. Kwa hiyo unamshukuru. Wama kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kisha unaomba Mwenyezi Mungu taban, Allahumma inni as'aluka fi safari hadha albirra wattaqwa, ya Rabbi nakuomba wema na ucha Mungu katika safari yangu hii. Wa min al'amali ma tarda, na katika amali zinazokupendeza. Allahumma anta sahibu fi safar, ya Rabbi wewe ndiyo mwenzangu katika hii safari. Ile safari kubwa ambayo watu wetu wanaondoka, ukiifikiria neno hili Allahumma anta sahibu fi safar, hofu ya kumhofia aliyesafiri huko inaondoka. Kumbe ukijua ala, kumbe hayuko peke yake marehemu, yuko pamoja na Allah katika safari yake hii. Anta sahibu fi safar, unaogopa nini wewe ambaye uko na Allah katika safari yako? Wal khalifatu fil ahli wal mal, na wewe ni khalifa niliyemwacha badala ya mimi kuondoka ni wewe katika watoto wangu na mali zangu. Ndiyo dua hizi. Kijana wa Kiislamu unaokwenda Dubai kila siku, ni mara ngapi unazikumbuka hizi dua? Unaondoka ukirudi mkeo hayuko, unaondoka ukirudi nyuma imeungua, unaondoka ukirudi mali imeteketea, unaondoka ukirudi watoto wamekuwa mutamarridina la yaamuruna bil ma'ruf. Umeondoka ukirudi unapata destruction, bal karitha, chaos katika kampuni yako, kwa sababu hukuchukua hadiyu nabii. Allahumma anta sahibu fi safar wal khalifatu fil ahli wal mal, na kuacha na kuachia wewe mali na watoto wangu na hali zangu zote nimeziacha mikononi mwako ya Rab, nimekuachia wewe. Kisha na dua nyinginezo, Allahumma yassir alaina safarana, ya Rabbi tuwepesishie safari yetu, watwi anna bu'dahu, na umbali wake ukunje, tuwe karibu, tunakwenda haraka. Kisha unaomba tena na tena mpaka umalize kama nilivyosema, na ukirudi, wakati wa kurudi unasema maneno kama hayo.
Lakini unaongoza, unaongeza kidogo mengineo, unasema aibuna taibuna abiduna lirabbina hamidun. Katika riwaya sajidun, unaongoza baada ya Allahumma anta sahibu fi safari wal khalifa fil ahli wal mpaka mwisho. Kama unarudi nyumbani sasa, aibuna taibuna abiduna lirabbina hamiduna. Aibuna tunarudi, abiduna tunamwabudu, hamiduna ni wenye kumwabudu, taibuna ni wenye kutubu. Haya ni maneno ya kurudi kwa Allah na ni maneno yenye kutia mtu hamasa kwamba yuko na Allah wake aliyemhifadhia kila kitu chake. And that is not all. Bado hatujamaliza katika safari. Bado Mtume ana mambo anataka kukufundisha katika safari. Nini anatufunza Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mtume anasema as-safaru qit'atun min al-adhab. An Abi Hurairah wa rawahu al-Bukhari wa Muslim, al-hadith al-muttafaq alayhi. Anasema as-safaru qit'atun min al-adhab. Jamanini, safari ni kipande cha adhabu. Safari watu wanafikiria tu ni kuenjoy, watu wanafikiria tu raha. Ufika pahali ukaona yachoka hayo madege kuyapanda. Ukifika pahali unajishauri kwanza, hata mtu akuletee tiketi ya bure akwambie njoo pahala fulani, unawaza kwanza, au sijui nimgaie fulani au nifanye, kwa sababu safari alivyoizungumza Mtume ni qit'atun min al'adhab, ni kipande cha mateso. Bali Bibi Aisha anasema laula anni sami'tu Rasulallahi yaqulu hadha alkalam laqultu al'adhabu qit'atun min as-sabr. Nasema kama singemsikia Mtume kusema safar qit'atun min al'adhab, mimi ningesema al'adhabu qit'atun min as-safar. Ningeifanya hii ndio masdari, ile imetokana na ile tu. Bibi Aisha huyo, kwa sababu watu wanaijua safari namna ilivyokuwa na changamoto zake, wanazijua safari namna zilivyokuwa nzito. Basi Mtume anasema as-safaru qit'atun min al-adhabi yamna'u ahadakum ta'amahu wa sharabahu wa naumahu. Kwa nini ya Rasulullah ni kipande cha adhabu? Anasema huoni, safari inamnyima mtu usingizi wake, na usingizi ni starehe. Safari inamnyima mtu chakula, safari inamnyima mtu kinywaji. Safari inakufanya yale mambo yako ya kawaida yote yanakuwa rasun ala aqib, la tantadhimu abada, nidhamu zako zinavurugika, zinavunjika. Ndiyo maana Uislamu ukawa unatoa mambo katika safari ya kuwepesisha, kukuhurumia wewe, kwa sababu uko katika kipande cha adhabu. Unakuambia ibada za sala zile za jamaa zote zilizokuwa zinafanyika, unakupa wepesi, salatul jamaa, au unaambiwa punguza sala, au unaambiwa jumuisha sala. Unapata msafiri anasali kasran au jam'an wa kasran. Kwa nini? Kwa sababu amehurumiwa, kuna mambo yamemtanza. Uwezi ukaona mtu bure bure tu anapunguza sala bila ya dharura, lakini musafiri yeye huru. Mnyinyi mnaswali alasiri rakaa 4, yeye anasali rakaa 2, anaunganisha, anapiga tu, baada ya anamaliza hii anakwenda zake na safari zake. Yamna'u ahadakum ta'ama sharaba nauma. Mtu ana nyuradi zake za leil na asubuhi na jioni hazipigi vizuri kwa sababu ya safari. Mtu ana darsa zake hawezi akasoma kwa sababu ya safari. Mtu ana biashara zake hawezi kufanya kwa sababu ya safari. Mtu ana maagano na mazungumzo yake na watu wake hawezi akakutana nao. Bali ndani ya safari kuna firaqul ahbabi wal awtan, unakwenda mbali na wapenzi wako, unaachana na nchi yako unayoipenda. Watu wanaipenda nchi yao. Kuna watu wako huko karibu na mwisho wa dunia, lakini hana raha mpaka arudi nyumbani. Na ndio maana ndani ya hiyo hiyo safari Mtume anafundisha mafunzo mengine hapo katika hii hadithi, fa idha qada ahadukum nahmatahu falyuajjil birruju'i ila ahlihi, falyuajjil ila ahlihi, atakapokuwa mmoja wenu amekwisha kumaliza haja yake ya zile safari zilizompeleka, haraka arudi nyumbani. Mtume anasema hivi, fa idha qada ahadukum nahmatahu ay hajatahu falyuajjil ila ahlihi.
Afanye haraka kurudi nyumbani. Sio wewe tu unatamani kurudi nyumbani, na wa nyumbani pia wanatamani urudi. Sasa safari zozote, hasa safari za kidini, inafika pahali unafanya ibada, we ulikuwa unatamani kwenda Maka, lakini unamaliza ibada zote, unaona mahujaji wanakufuata, wanakuuliza tunaondoka lini? Unashangaa wewe na nyumbani kwako na hii Al-Kaaba, wapi bora? Nyumba hii ambayo Mwenyezi Mungu anasema ni nyumba yake, awwala baitin wudi'a linnas, msikiti huu ambao yupo Mtume kazikwa, Madinatu Rasulillah. Lakini bado mtu anakuuliza lini tunaondoka? Sasa ukitaka vita hapo umwambie hatujajua, na naona we safari yako kidogo itachelewa kuliko wenzako. Hapo hapo hapakaliki, hapakaliki. Sasa pia unapokuwa unarudi, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama la yatruku ahlahu laylan, Mtume alikuwa harudi nyumbani akahodisha na kugonga milango usiku. Anasema katika hadithi, idha qadima ahadukum laila, anaporudi mmoja wenu katika safari yake usiku, fala yatiyanna ahlahu turuqan, asije usiku akagongea wake zake nyumba. Kwa nini? Anasema hatta tastahidda almughibatu wa tamtashita ash-sha'itha. Sikilize hadithi ya mtume wako, hatta tastahidda almughiba. Mughiba ni yule mwanamke ambaye umeondoka miezi minne haupo, mke wako ambaye umekuwa muda mrefu haupo. Anasema usiingie usiku nyumbani ukagonga usiku milango, ili hata tastahidda almughibatu. Kuna sehemu ambazo mwanadamu akikaa muda mrefu anatakiwa azifanyie renovation na islah katika mwili wake, miongoni mwa hizo manywele yake namna yalivyo na sehemu nyinginezo. Kwa hiyo tastahidda almughiba ni kujinadhifisha katika hilo, watamtashita ashaitha, na kuanza kufanya tasrihi ya nywele zake kwa ajili ya kutaka kukupokea wewe. Hiyo ilikuwa adabu ya Bwana Mtume. Mtume alikuwa akifika katika mji wa Madina kama ni usiku, anapiga kambi kama kilomita 3 hivi 2 nje ya Madina, anapiga na hema pale, analala pale. Alafu huko habari zinafika kwamba Mtume yuko hapo kadri ya maili 3 au 2. Na alikuwa haingii usiku, alikuwa akiingia wakati gani? Anasema kana yati ahlahu ghudwatan au ashiyan, alikuwa akija kwa wake zake Mtume asubuhi kweupe au jioni, halijachwa jua, lakini usiku no. Usije ukasema surprise, utakwenda kuona surprise kuliko hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuambia hatta tastahidda almughiba wa tamtashita ash-sha'itha. Sasa akifika Mtume anakimbilia wapi? Anakimbilia msikitini. Wayusalli rak'ataini shukran lillah kwa